Napenda nitoe taarifa zifuatazo kuhusu ufungaji wa mpaka wa Tanzania na Zambia kwa eneo la Tunduma na upande wa Nakonde upande wa Zambia. Ni kweli kuanzia jana tarehe 11 mwezi wa 5 serikali ya Zambia imefunga mpaka huu, kama mnavyoona kwamba hakuna movement zozote za hapa mpakani kutoka upande wa pili kuja upande mwingine. Si kawaida ya mpaka huu kuwa katika hali hii. Mpaka huu kwa kawaida huwa uko very active mchana na usiku, lakini hii imetokana na serikali ya Zambia kuchukua maamuzi ya kufunga mpaka ambayo sisi hatuwezi kuingilia kati. Ni maamuzi yao na ni vema na ni busara kuyaheshimu kwa sababu wao wamefanya tathmini yao na wakaona kwamba kwa upande wao ni heri wachukue hatua hizi kwa sababu ya tatizo au tishio wanalokabiliana nalo ndani ya nchi yao, hasa swala hili la ugonjwa huu wa corona. Sasa wamechukua hatua hizo kwanza kwa lengo la kufanya mafunzo kulingana na maelekezo yaliyotolewa ambayo na mimi ofisi yangu inayo, ni kwamba wanafanya mafunzo ya stafu wao. Wanaona walikuwa wanafanya kazi hapa, lakini mafunzo ya kukabiliana na corona walikuwa hawana, lakini wanataka wawape elimu pia, lakini pia wanataka kufanya upimaji. Sasa hii ni haki yao na ni jukumu lao kufanya hivyo, kuwalinda wananchi wao. Kwa hiyo sisi lazima tuheshimu maamuzi hayo. Kwa hiyo kweli kabisa kuna katika makubaliano yale ya SADC ilikubalika kwamba mizigo na masuala ya vifaa muhimu vipite kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na hii yote kwa sasa hivi kweli mizigo hiyo haiendi, lakini kwa sababu 70% ya mizigo inayoshushwa pale bandari ya Dar es Salaam inapita hapa kwenda Zambia na nchi zingine kusini ya Tanzania, hiyo inapelekea kufanya tathmini tu ya kawaida kwamba hata kama hatua hizo zimechukuliwa zitakuwa za muda mfupi sana na si muda mrefu watafungua ili huduma hizi ziweze kuendelea. Mpaka hapa tunapoongea sisi huku kwetu kulikuwa na magari kama 1000 na kitu ambayo yalitakiwa kuvuka kuja huku, na huku kwao kuna magari kama 140 ambayo yanatakiwa kuja kwetu. Madereva wa magari haya wako hapa, lakini sheria na taratibu za nchi walizoziweka huku lazima zifuatwe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watafungua. Niwaombe tu wananchi na wafanyabiashara wa eneo hili la Tunduma kwa wakati huu kwa upande wetu, kwa sababu sisi tunaendelea na kuchapa kazi na sisi Tunduma tuko salama na Songwe tuko salama, basi wananchi waendelee kufanya kazi. Biashara ndio za upande mwingine haziingii wala kutoka, lakini biashara baina yetu sisi wenyewe zinaendelea. Kwa hiyo wananchi waendelee kuchapa kazi kwa amani na utulivu, waendelee kuzingatia maagizo yanayotolewa na wataalamu wa afya hasa ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Ndugu waandishi wa habari, nyinyi mnafahamu na wengi wenu ni wenyeji hapa Tunduma. Sisi Tunduma hatuna hata mgonjwa mmoja wa corona. Kwa hiyo sisi tuko salama, lakini wenzetu hawa yamkini wamepata maambukizi na imewastua, basi tuwaache wachukue hizo hatua wanazozichukua, lakini naamini baada ya si muda mrefu tu watafungua mpaka.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda *199#. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.